ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Rahmatullahi wabarakatuh. Bado sijasikia sauti, nataka sauti kubwa, watu waitikie kwa sauti kubwa. Unanong'ona bwana, vipi bwana? Itikie wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh kwa sauti. Bwana. Hata usikiki unaongea nini? Naomba nirudie tena kusalimia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala, kumbe mnaweza mnafanya kusudi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma ba'du fa amma ba'du amma qablu falillahi al-amru min qablu min ba'd. من أين أبدأ؟ هو الذي مدح نفسه قبل أن ينتهى المدحون، ووصف نفسه قبل أن يصفه الواصفون، وأثنى على نفسه قبل أن يثني عليه المثنون. كيف أبدأ؟ الحمد لله، الحمد لله على تمام المنة، الحمد لله بالكتاب والسنة، الحمد لله على نعمة الإسلام. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala kwa watu wote, ametumwa na Allah kwa watu wote, kwa ulimwengu mzima. Ndugu zangu, mada yangu ya muda huu mfupi biidhnillah nitaelezea kuhusu dua ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Itakiwa tumwombe Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla, Allah anasema walillahi al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri, fad'uhu biha. Allah akatuambia sisi tumwombe Allah kwa hayo majina yake mazuri. Wadharu alladhina yalhaduna, wale ambao wanaopinga fi asmaihi, majina yake Allah. Sayujizna ma kanu ya'maluna, watakuja kuhesabiwa kwa yale waliyotenda. Allah ametuamrisha sisi kumwomba ye Allah kwa majina yake mazuri mazuri, kama ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Qutb na kuendelea. Na haya majina ya Allah yapo 99 majina ya Allah. Ikiwa unamwomba Allah riziki, muombe Allah ya Razzaqu rzuqna rizqan khair, au ya Razzaqu rzuqna rizqan halalan tayyiban. Ndugu zangu katika imani, twatakiwa tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa majina yake mazuri mazuri. Na katika dua ambazo tutakazokuwa tukimwomba Allah azza wa jalla, katika dua tutakazokuwa tukimwomba Allah azza wa jalla, tutatakiwa tuwe na yakini. Ndio kitu cha msingi. Bila yakini hakuna chochote kitachofanyika. Tuwe na yakini. Ukiwa unamwomba Allah, uwe na yakini, uwe na imani, uwe na imani ya hali ya juu, uwe na yakini kwamba Allah atakujibu. Kuwa na yakini kwamba Allah atakujibu. So unamwomba Allah, ya Rabbi nijalie gari la milioni 300 au gari la milioni 600, alafu Unajifikiria, anasema ada, hata mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa ana gari la milioni 600. Je, mimi nitalipata? Ya Rabbi nijalie pikipiki. Najifikiria, sema tu, hiyo pikipiki nitaweza kuimiliki kweli? Ya Rabbi jalie baiskeli. Najifikiria, kasema ya Rabbi jalie mkokoteni. Ukawa na yakini na mkokoteni, mkokoteni, basi Allah atakupa huo mkokoteni. Si ndio mkokoteni, si ndio umekuwa na yakini nayo? Umekuwa na yakini na Allah anakupa huo mkokoteni. Kwa hiyo katika dua tutakazomuomba Allah tutakiwa tuwe na yakini, tuwe na imani kwamba Allah atatujibu. Na ukiona Allah kujibu, basi ujue kwamba Allah anakupima nini? Imani. Ukiona Allah kujibu, ujue Allah anakupima imani. Maki utalikuta ni jitu unamwomba Allah, maana Allah amjibu asema amna lolote. Ngoja niende kwa mzee Kuchupike. Yule mzee Kuchupike ndio mtaalam. Mtaalam yani ule mganga wa kishirikina anaitwa mtaalam. Mashekhe hawaiti mataalam. Wataalam ni wale waganga wa kishirikina ndio wanatambulika kwa jina hilo. Subhana al-Malik al-Quddus. Mtaalam kwa mzee Kuchupike. Anaenda kwa mzee Kuchupike. Mzee Kuchupike anamuuliza, shida yako nini kijana? Ndio bwana, mimi shida yangu maisha yangu magumu, maskini mimi sielewi, kazi zangu haziendi vizuri, sielewi mimi. Angalia mzee Kuchupike anachokifanya sasa. Akitoka hapo, sasa wanga wanga na hiyo wanga mkukuru ngabo na ngabo tulivita kashanga sita sita bebe. Baada ya hapo akishapandisha majini hapo anakwambia, bwana wewe, wazee wameniambia maskini maskini, mambo yako magumu sana. Eti anaifanya anasikitika, eti mambo yako magumu. Anaambia kazi yako yahitajika 700,000. Alafu anajifanya anaongea Kiarabu, 700,000 na ulete na kuku saba na ulete nazi saba, kila kitu saba. Na wewe anakwambia mimi siwezi kukufanyia mambo yako kwa sababu mambo yako ni magumu sana, ni hatari. Wazee wananijulisha kwamba mambo yako ni magumu. Alafu anakaa anajifikiria kwamba wewe aya nenda kalete kuku saba, nazi saba na laki saba. Wanaenda puka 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 pa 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 mpaka pale nyumbani kwako. Pa ukifika nyumbani unaleta kuku saba, laki saba, nazi saba. Fanya mchezo ni unapeleka mpaka kwa mganga. Kwanza yule mganga mwenyewe anaumwa, akufanyii jambo lolote mpaka apandishe mashetani. Sasa wewe unamwona mtu huyu ana akili? Kwanza yeye mwenyewe mgonjwa, anaumwa maradhi ya mashetani. Tangu lini mgonjwa akamtibu mgonjwa mwenzake?
Si uongo, tapeli tu. Alafu ndo mnawaita wataalamu wale. Matapeli tu, hawana lolote. We maradhi na laki saba na maradhi na hiyo nazi saba na kuku saba, wewe inakuja na nini? Wewe jifikiri we maradhi na kuku saba hii, we vipi bwana? Mara wewe mpe dawa mtu basi, mpe dawa kwamba wewe maradhi yako kadha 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 kadha, dawa yako hii hapa, chukua. So unaanza mambo habari ya makuku saba tena, wewe vipi bwana? Alafu nyewe mnawaita mtaalam, mnafanya shirki, mnapata dhambi. Kisa ukimwambia kwa nini unaenda kwa mganga wa kishirikina, anakuambia mimi nishamuomba Mungu sana, naona Mungu anijibu, acha mimi nifanye nini? Wewe vipi bwana? Endelea kumuomba Allah, hata kama ukiona Allah hakujibu, muombe Allah. Wewe vipi bwana? Kuwa na yakini, kuwa na yakini kwamba Allah atafanyaje? Atakujibu. Ndugu zangu katika imani, wale wenzetu waliotangulia waja wema, wao walipokuwa wakimwomba Allah walikuwa na yakini, sio kama sisi. Ukimwomba Allah uwe na yakini, uamini amini. Utakuta jitu limekuja hapa kwenye mwadhara, nimesikia kwamba hapa kuna dua, nijifikiria sasa, na maradhi mengi mimi, sijui nitapona. Una akili wewe? Allah hajaribiwi mzee. Ukimjaribu Allah na Allah anakujaribu, usimjaribu naye anakujaribu. Waja wema wao, waja wema walikuwa wakijibiwa kwa sababu walikuwa na nini? Walikuwa na yakini kwa kuamini kwamba Allah atawajibu. Waja wema kama walikuwa wakimwomba Allah labda riziki, labda awaondoshe na mabalaa, labda dua ya mtoto mwema. Na dua ya mtoto mwema sisi Allah anatufundisha. Allah anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, wale ambao wanaosema rabbana, mola wetu, hab lana min azwajina, tupe katika wake zetu, wa dhurriyatina, watoto, qurrata a'yun, watoto hao ambao ni viburudisho vya macho, waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie tu viongozi kwa wacha Mungu, na utujalie tuwe viongozi kwa wacha Mungu. Allah ametufundisha dua ya kumwomba Allah mtoto aliyekuwa mwema, kumwomba Allah tabaraka wa taala mtoto aliyekuwa mwema. Mama Ana ambaye alikuwa ni mke wa mzee Imran, mke wa mzee Imran. Mama Ana mke wa mzee Imran, Allah anamuelezea ndani ya Qur'ani. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. قالت امرأة عمران، Allah anasema pindi aliposema mke wa Imran, Rabbi, Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, hakika mimi ninaika nadhiri kilichomo Mzito, akamwambia Allah, Rabbi, ninaweka nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu, namtoa wakfu, akizaliwa tu Allah namtoa wakfu kwa ajili yako wewe Allah, innaka anta samiul alim, fataqabbal minni, basi nikubalie mimi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha untha, na pindi alipomzaa mtoto mwenyewe akamwambia Allah, ya Rabbi, Mola wangu, inni wada'tuha untha, umenijalia mtoto wa kike, na mimi nilikuwa nikitaraji kwamba utanipa mtoto wa kiume, ila umenipa mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha, na mwanaume si sawa na mwanamke. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, na mwanaume na mwanamke na mwanaume si sawa na mwanamke. Walaysa dhakaru, na mwanaume si sawa, walaysa dhakaru kaluntha, na mwanaume si sawa na mwanamke. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Ee Allah, ee Allah, nakuomba huyu mtoto niliyemzaa, na maana mwambie Allah, huyu mtoto niliyemzaa mlinde yeye na kizazi chake, mlinde kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha, Allah akamkubalia maombi yake mama. Allah akampokea vizuri Mama Maryam. Mama Maryam mama yake ni Mama Ana. Yule mtoto wa Mama Ana ambaye ni Mama Maryam, Allah akampokea vizuri biqabulin hasan, akampokea kwa mapokezi mema. Wa ambataha nabatan hasana, wa ambataha nabatan hasana. Allah anasema na Allah tabaraka wa taala akamkuza Mama Maryam kwa makuzo mema. Na Allah tabaraka wa taala anasema wakafalaha Zakaria, na tukamfanya Zakaria kuwa mlezi wake. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, Allah sema na pindi Zakaria alipoingia katika mihrab, wajada indaha rizqa, akamkuta Mama Maryam akiwa na riziki. Riziki ya nini? Riziki ya vyakula. Qala, akamuuliza, akasema Nabii Zakaria kumuuliza Mama Maryam, ya Maryam, ya Maryam, anna laki hadha, umevipata wapi hivi vyakula? Mama Maryam akamjibu Nabii Zakaria, huwa min indillah, vyakula hivi vimetoka kwa Allah. Inna Allah, hakika Allah yarzuqu man yashau, humruzuku mja wake bighairi hisab, bila ya nini? Bila hisabu. Nabii Zakaria alipoona mtoto wa mwenzake ni mtoto mwema, alafu yeye Nabii Zakaria alikuwa bado hajapata mtoto. Mke wake Nabii Zakaria mke wake alikuwa ni tasa. Nabii Zakaria akaona hii neema, mtoto wa mwenzangu amekuwa mwema, na mimi Allah bado hajanijalia mtoto. Akamwomba Allah. Allah anasema hunalika daa Zakaria, na Zakaria akamuomba Mola wake. Qala, akasema rabbi, Mola wangu, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Allah nipe na mimi kizazi chema. Innaka samiu, innaka anta samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Nabii Zakaria kamuona mtoto wa mwenzake mwema, na yeye akamwomba Allah, Allah amjalie mtoto mwema. Ila kuna mijitu kishamwona mtoto wa mwenzake kapata mtoto mwema, sema anajidai na mwanae, sasa ngoja nitamkomesha. Unaenda kumfanyia kisokorokwinyo mtoto wa watu. Kuna watu wana visokorokwinyo, watu wana roho ya korosho, roho mbaya, roho ya visokorokwinyo. Kisa mtoto wa mwenzake ni mwema, basi anaanza kumfanyia mwenzake kisokorokwinyo, roho ya kisokorokwinyo, maana yake roho ya, yani roho mbaya. Wazaramu wanasema roho ya kisokorokwinyo. Tumwombe Allah tuepushe na roho ya kisokorokwinyo. Kwa Kiarabu ni nini? Hasadi. Nini? Hasadi. Unamfanyia mtoto mwenzako hasadi. Hasadi ni mbaya. Bwana, hasadi ni mbaya kuliko uchawi. Kama hujui sasa. Hasadi ni mbaya kuliko nini? Uchawi. Kuliko uchawi wenyewe. Mchezo na hasadi. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tuepushe na hasadi. Nabii Zakaria akamuona mtoto wa mwenzake ni mwema, naye akamwomba Allah, ya Rabbi, Mola wangu, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe na mimi kizazi chema. Innaka anta samiu dua, hakika ya Allah ni mwenye kusikia dua. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Nabii Zakaria wakati alipokuwa akimwomba Mola wake alikuwa anaswali katika mihrab. Alikuwa anaswali katika mihrab. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Akanadi malaika. Nabii Zakaria wakati alipokuwa anaswali akasikia sauti ya malaika. Anna Allaha yubashiruka bi Yahya. Sauti hiyo ilikuwa inasema anna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimati min Allah wa sayyidan wa hasran wa nabiyyan min as-salihin. Anna Allah yubashiruka bi Yahya. Maana yake nini?
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.